Sana. Napenda niendelee kuahidi kwenu yale tuliyoyaeleza siku ile tukiomba kura, hatujayasahau. Yale tuliyoyaahidi wakati tukiomba kura hatujayasahau. Yale yaliyomo kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 hatujayasahau, tutayatimiza. Naomba muamini hilo. Lakini napenda niwahakikishie, ninafurahi maendeleo mnayoyafanya katika wilaya hii ya Nzega. Nzega inabadilika kweli, mnajenga majengo mazuri sana, panapendeza. Lami ya kwanza kugusa hapa Nzega ilianzia kwenye kona hii. Inawezekana wengine wameshasahau, lakini ilianzia kwenye kona hii kwa ajili ya kutengenezwa kilomita 110 hadi Igunga. Baadaye lami zingine zikafata za kwenda mpaka Tabora kilomita 115. Hata tulipotaka kujenga hiyo ya mzunguko watu hawakuelewa kwa nini tunaijenga, lakini tuliijenga kwa ajili ya kupanua mji wa Nzega. Hata tulipoijenga ile ya kukatisha kule hawakuelewa wananchi wengi, lakini lengo letu kubwa ni kupanua mji huu wa Nzega kama ambavyo sasa hivi unapanuka na unazungukwa na barabara za lami. Mimi nawapongeza, lakini nafahamu palikuwa na changamoto kubwa hapa ya maji. Mheshimiwa Mbunge Bashe kila siku alikuwa anazungumzia swala la maji, na swala la maji hapa lilikuwa ni tatizo la miaka mingi. Tumejitahidi kupitia hayo maelekezo yaliyomo kwenye ilani ya uchaguzi, tumeyaleta maji Nzega, na hatukuyakomeshea hapa, yanaenda mpaka Tabora, yametoka hapa pia yameenda mpaka Igunga, na tutayapeleka mpaka Sheru. Tunataka zawadi kubwa tuliyopewa na Mwenyezi Mungu ya maji ya Ziwa Victoria yawanufaishe wananchi wakiwepo Wananzega. Ninachowaomba Wananzega, tuyatumie vizuri haya maji, tusiyatumie kwa ajili ya kufyatua matofali. Haya maji yana gharama kubwa, yanapampiwa kutoka Ziwa Victoria kilomita nyingi kuja kufika hapa. Lakini mbali ya hivyo, haya maji yamewekewa dawa kwa ajili ya kuua wadudu. Hakuna sababu kwenda kufyatua tofali linalotumia maji ambayo yameuawa wadudu. Wadudu waliomo mle kwenye maji, hata kama viruirui, havizuii kufyatua tofali lililo jema. Ni vyema tuyatumie maji yetu haya yenye gharama kubwa, tuyatumie vizuri kwa ajili ya afya zetu. Kwa hiyo ninawapongeza sana, nawapongeza sana. Lakini nawapongeza pia kwa kumchagua Mheshimiwa Bashe. Ananisaidia sana kwenye kazi, anafanya kazi vizuri. Lakini pia nataka niwajulishe tu hapa, nina baadhi ya mawaziri pia nimefuatana nao. Nina waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo. Nina waziri wa madini, ninafahamu hapa tuna madini pia, Mheshimiwa Biteko. Tuna waziri wa maji Juma Aweso. Tuna waziri wa ulinzi ndugu Kwandikwa. Tuna naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia vijana na ajira ndugu Katambi. Lakini tuna naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe. Lakini tuna mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa wa Tabora yuko hapa. Tuna mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya hapa yuko hapa. Na huyu namkumbuka, ndio nilijaza fomu zangu za mwanzo wakati nawania urais, akanipeleka kwenye ofisi moja pale kwenye kona na watu wakanipigia kura. Tuna katibu mkuu wa wizara ya maji Injinia Sanga. Lakini tuna watendaji mbalimbali wa maji, ndugu nani yule mrefu Luemeja, Na wewe nani? Kibegaro. Na wengine wengi. Lakini pia tuna mkuu wa mkoa wa Tabora, wakuu wa wilaya na viongozi wengine. Nataka kuwathibitishia ndugu zangu wa Nzega, tunawapenda. Mimi nawapenda, niko pamoja na ninyi. Tuendelee kuchapa kazi, tuijenge nchi yetu, tuendelee pia kumtanguliza Mungu katika mambo yetu yote. Nataka niwathibitishie tutashinda kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Baada ya haya maneno, ndugu zangu, ninawashukuru. Naomba basi niwasalimu kwa lugha yetu tunayoijua. CCM oye! CCM oye! Basi ndugu zangu, ninawashukuru sana, asanteni. Naomba mniruhusu niendelee kwenda Tabora.
Yetu ndiyo nchi ya furaha. Sisi ni Tanzania mpya yenye taswira mpya, matokeo chanya tunaona. Huu ni wakati mwafaka, sote na tuchape kazi ili kuleta maendeleo. Wakati wetu ni sasa, sote na tulipe kodi tukalijenge taifa. Hapa kazi